Kwa sasa tunahesabu masaa tu ambayo yamebakia kuhitimishwa kwa dirisha dogo la usajili ambalo linaenda kuhitimishwa tarehe 15 saa 6 usiku. Kila klabu itakuwa imeshamaliza mpango wake wa kuongeza wachezaji katika dirisha hili dogo la usajili. Hapa anazungumzia timu ya Simba ambayo tayari imeshamsainisha mchezaji wake Ismail Sawadogo. Huyu ni mchezaji kutoka nchini Burkina Faso ambaye kaweza kucheza kwa mafanikio makubwa sana katika baadhi ya timu za hapa Afrika, tukizungumzia Misri, Morocco, tukizungumzia maeneo ya kwao Burkina Faso, lakini pia tukizungumzia nchi ya Senegal pia mchezaji huyu kashawahi kucheza. Ni mchezaji ambaye unaweza ukasema kwa umri aliyokuwa nao, kwa sababu Ismail Sawadogo Burkina Faso huyu amezaliwa tarehe 28 mwezi wa pili mwaka 1996. Huyu ni mchezaji ambaye ni kiungo katika nafasi zake za uchezaji na anachezea guu sana la kushoto, na huyu ni mchezaji ambaye Simba ameweza kuongezwa kwenye dirisha hili dogo. Ni pendekezo la mwalimu Robertinho kwa sababu ya kuhitaji kiungo ambaye anaweza kucheza kiungo cha chini, lakini bado akawa ni sehemu ya mashambulizi ya kikosi chake. Kwa hiyo Sawadogo ameongezwa kwa uhitaji wa mwalimu mkuu wa timu ya Simba Robertinho, ambaye kwa sasa ndiye anayekinoa kikosi cha Simba akiwa kocha mkuu na kocha msaidizi akiwa Juma Mgunda. Sawadogo Simba amempata akiwa mchezaji huru akitokea timu ya Difa El Jadid ambako alikuwa anachezea Simon Happy God Msuva. Timu ya Morocco hiyo ndiko ambako mchezaji huyo katokea, na kutokea huko kwa ukubwa wa timu ya Difa Al Jadid unaweza ukasema kwamba ni chaguo zuri kwa maana ya timu ambayo anaingia Simba ambayo inashiriki mashindano ya kimataifa. Inawezekana ni mchezaji ambaye anaweza kuisaidia sana kutokana na kariba ya kiungo na uwezo wake alionao wa kuchezea mguu wa kushoto, unaweza ukasaidia Simba kwa kiwango kikubwa, hasa inapoelekea kwenye mashindano ya kimataifa. Hapa namzungumzia Sawadogo ambaye ameingia sasa hivi. Huyu tetesi zake hazikuvuma kwa muda mrefu, lakini kuna baadhi ya wachezaji ambao Simba walikuwa wanatolea macho, lakini walikuwa kisiki kutokana na uhitaji wa timu husika. Hasa kuna mchezaji ambaye alikuwa anahitajika pale TP Mazembe, lakini kutokana na uhitaji wa TP Mazembe wa mchezaji huyo ambaye hawakutaka kumtoa, ila walikuwa na option tu ya kumtoa kwa mkopo, ndipo Simba wakageuza masikio na macho na miguu yao ikaelekea Morocco ambako kuna mchezaji ambaye yuko huru mwenye uwezo mzuri, ndipo wakamwona Ismail Sawadogo. Sasa miongoni mwa timu ambazo Sawadogo kashawahi kuzichezea, Sawadogo ashawahi kucheza Lebanon ambako alichezea timu ya Al Mabara Club. Huyu ni mchezaji ambaye ashawahi kucheza huko Lebanon na pia ashawahi kucheza pia kwao hapo Burkina Faso. Ashacheza timu inaitwa Saltas Club, alicheza pale Ismail Sawadogo. Lakini pia amecheza Burkina Faso timu inaitwa US Ouagadougou, akacheza hapo, lakini pia akaenda kucheza Arabic Sports Club ambapo napo akacheza kwenye falme za Kiarabu huko, na mwisho siku akaenda pia kucheza Senegal, timu inaitwa AS Douanes akaenda kucheza. Lakini Misri kwa maana ya Egypt pia Sawadogo akaenda kukipiga hapo kwenye timu inaitwa NP kwa maana ya ENPPI NP kutoka nchini Misri. Lakini akarudi tena Morocco, akaenda Morocco kwenda kucheza timu ya Difaâ El Jadida, moja kati ya timu ambazo kwa sasa hivi zina umaarufu mkubwa, lakini zina mafanikio pia kwenye soka la Morocco, lakini soka la Afrika tunaweza kusema pia kuna mafanikio makubwa kutoka kwenye hiyo timu. Na ndipo ambapo mara baada ya kumaliza mkataba wake Simba wakamtolea macho, wakaona huduma ya mchezaji huyu mwenye umri wa miaka 26 tu anaweza kusaidia timu hiyo. Ndipo wakaenda kutuma nyavu na nyavu zikanasa samaki na samaki yupo katika viunga vya wekundu wa Msimbazi Simba, tayari kwa kuitumikia Simba kwenye dirisha dogo. Lakini mwisho wa siku ni kwamba taarifa ambayo kabla mchezaji huyu hajaweza kutambulishwa kwa upande wa mwenyekiti wa bodi ya wakurugenzi ya Simba Salim Abdalla Muhene almaarufu kama Try Again aliandika kwenye ukurasa zake za Instagram na Twitter, na mwisho akaandika hivi akasema, wa mwisho kufurahi hufurahi zaidi, mtafurahi kweli kweli. Akaandika hivyo Salim Abdalla Muhene almaarufu kama Try Again. Lakini yote hayo tunasema kwamba ni katika kuelekea kufunga dirisha dogo la usajili, ambapo kila timu inaangalia namna ya kuweza kufanya vizuri, kwa maana ya kusajili wachezaji ambao wataenda kusaidia timu husika, ili mwisho wa siku kama ni kuchukua ubingwa, kama ni kulinda nafasi zile za nne bora, lakini pia kama ni kuzuia ili usishuke daraja, pia ni target ya timu nyingi sana za Ligi Kuu Tanzania Bara, lakini pia hata timu zingine. Lakini kwenye usajili huu tumeona malengo makubwa na target kubwa ya kila timu kwenda kufikisha malengo yake. Zile ambazo ziko chini zote kujinusua, zile ambazo ziko katika nafasi zingine basi ndo kama hivyo. Ndivyo ambavyo tukasema kwamba Simba wanawezekana wakawa wamelamba dume, kwa sababu mchezaji mwenyewe ukimwona umri wake, lakini pia hata timu ambazo ametoka kuzichezea ni timu ambazo unaweza ukasema zinaweza ukasema ukashawishika na kusema mchezaji ni mzuri. Kama alienda kucheza Difaâ El Jadida, basi ina maana kwamba mchezaji huyo ana uwezo mkubwa sana. Kwa hivyo inawezekana akaisaidia Simba kwenye kufanya kikosi cha Simba kikawa bora, na kwa ufundi wake kwa kuchezea mguu wake wa kushoto, lakini kwa mapendekezo ya kocha Robertinho, basi tunaweza kusema kwamba ni kitu ambacho kitaenda kutokea, kwa sababu kama kocha ameona mchango wake unahitajika na mtu fulani na mtu fulani akafika kwenye timu, manake tunasubiria matokeo ambayo yataenda kusaidia kwa maana ya mchezaji huyo kwenda kusaidia kikosi cha Simba kuweza kufanya vizuri. Basi ni hayo nitaka nikwambie kwamba pamoja na tetesi nyingi ambazo zilikuwa zinavuma kuhusiana na wachezaji hao ambao Simba walikuwa wanazungumza nao juu ya nani atacheza Simba, nani itakuwa hivi, nani itakuwa vile, lakini mwisho wa siku jibu limepatikana, jibu limenyoka kabisa kwamba Simba wameshapata mchezaji ambaye ataenda kuwatumikia kwenye dirisha dogo hili, kwa maana ataenda pia kusaidia katika michezo ya kimataifa na vitu vingine kama hivyo. Hapa tunamzungumzia Ismail Sawadogo kutoka pale Ouagadougou, kwa maana Burkina Faso. Yes, ni hayo ambayo nitaka nikuletee kupitia Lughie Sports. Endelea kufuatilia Lughie Sports, lakini subscribe ili uwe miongoni mwa watu ambao wanakuwa wepesi na kwa uharaka zaidi unapata taarifa kutoka Lughie Sports, taarifa zenye uhakika, taarifa zenye mashiko, taarifa zenye kukujulisha habari za kimichezo. Asante na endelea kufuatilia Lughie Sports.